Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. Dini ni sahali sana, kile nilichowakatazeni mimi jiepusheni nacho, na kile nilichoamrisheni basi fanyeni kwa kadri mtakavyoweza. Ikiwa ni wajib utekeleze uwajibu wako, na ikiwa ni jambo linalopendekezwa kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha fanya, la si hivyo kumbukeni, hakika si vinginevyo wale waliopita kabla yenu kile kilichoangamiza ni maswali mingi yasiyokuwa na maana. Na mfano mzuri ni Banu Israil walipojiliwa na Musa alayhi salatu wassalam katika kadhia ya kuchinja ng'ombe. Lau kama wangelichukua ng'ombe yoyote wakamchinja ingelitosheleza, lakini kwa maswali yasiyokuwa na faida na maana wakajitia uzito katika dini yao, na waliangamizwa wengi katika wale waliopita kwa kuwakhalifu mitume wao. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, dini yetu iliyokamilika haina uzito ndani yake. Ni wewe ujiepushe na makatazo aliyokataza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na ushikamane na yale aliyokuamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kadri ya vile atakavyokuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Masahaba waliposikia maneno haya walishangazwa sana, ni nani atakayekataa kuingia peponi? Na hapa ndipo wakauliza hili suala, ni nani atakayekataa kuingia peponi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi akafuata maamrisho niliyompa na kujiepusha na makatazo niliyomkataza, huyo ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi mimi akatafuta mengine yasiyokuwa yale aliyoamrishwa na Allah na mtume wake, huyo amekataa mwenyewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yalumanna illa nafsahu, asimlaumu yoyote isipokuwa nafsi yake.
Jambo ambalo halifichiki kwetu sote kuwa ibada tukufu ya hija imekaribia sana, bali tuko katika masiku yake, na ni wajibu kwa kila Muislamu katika ibada yoyote anayoifanya kwa mwanzo aisome ibada kama ile na kuifahamu, ndio aitekeleze, kwa sababu ibada bila ya ilmu upungufu wake ni mkubwa ikiwa itafanywa kisawasawa, na huenda ikawa ibada ile haitakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa itakosa yale yaliyo muhimu katika ibada kama hiyo.
Qad aflaha almu'minun, sifa ya kwanza nini? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kitu cha kwanza kabisa ni jambo la swala. Kisha kabla ya kumalizia, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, akawasifu tena kuchunga swala zao. Kisha akasema ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Akataja kuwa hawa ndio watakaorithi jannatul firdaus,